Zungumza na maneno ya Kikisii kidogo, ni kushukuru sana kwa kuja hapa South Mugirango. Thank you very much kwa sababu ya hii market. Hii market watu wangu wanaweza kosa kujua the impact now, kwa sababu hii market ambayo tunajenga hapa sio zile market mmezoea kama ile, ni market, yaani market, yaani marigiti, tari marigiti, e market ntoigwanaine, market ambayo itakuwa na floors, market ambayo itakuwa na wifi, market ambayo itakuwa na ICT hub, market ambayo itakuwa na choo, market ambayo itakuwa na maji, market ambayo kutakuwa na mahali wamama watakuwa wananyonyesha watoto. So sio, na itakuwa na floors kwenda juu. Ntoigwanaine. Lakini Your Excellency, wacha nikukumbusha, wakati ulikuja hapa na ni vizuri umenisaidia, uliahidi tu vitu mbili na leo nitaomba ya tatu. Uliniahidi market na ukaniahidi barabara ya Etago, Ekona, Mogenda, Geteni, Nyamaiya. Na sio kilomita mingi, it's about 25 kilometers peke yake. Lakini kwa sababu najua hiyo iko, uniruhusu nikuombe pia moja. Hiyo mi najua umeikumbuka kwa sababu iko kwa program. Niruhusu nikuombe moja. Kuna barabara naomba kutoka Mochengo ipitie hapo Ayora, ikuje hapo iendelee, itoke Moticho na iende Maro, iende Suguta. Gosema na wamito wake, gosema na wamito wake. Kwa sababu hii tumemaliza na najua iko, wacha pia hiyo ikue, kwa sababu hao watu wangu, Your Excellency, katika kura South Mugirango, hii sehemu ya South Mugirango hapa, every time serikali ambayo inaongoza, wakati mlikuwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, watu wa hii sehemu ya Borabu ndio waliongoza, na sio hapa Kisii mzima, kwa hii sehemu. Na hii time ingine bado hapa kila mahali wao, wewe ndio uliongoza katika hii sehemu. Tukipewa hizo mbili kwanza, matrusa babingi, tukipewa hizo mbili kwa erebiyago sere bobe, erebiyago sere bobe. Ya pili, Your Excellency, ningependa kukuomba kwa heshima. Tuko na hospitali yetu hapa ya Etago. Yaani, Your Excellency, kusema ukweli, leo tukitoka hapa tutembee huko, utahurumia hawa wananchi. Ukweli ama uongo? Hospitali yenyewe inakaa duka. Daktari wenyewe wanakaa ni kama wanauza nyama kwa butchery. Shelf ya madawa inakaa ni kama Mkwane wasentige. Your Excellency, nakuomba kwa heshima sana, Etago Hospital. Hata sijui kama nitaita hospital ama dispensary. Kwa sababu Your Excellency, hao watu wanaumia vibaya. Mimi ninaomba tu, ile wakati tulikuwa tuna campaign, tulikuja hapa tukasema wakati ule tulikuwa tunasumbuliwa tutajenga hospitali, baadaye ukafurushwa kwa serikali ikakuwa ngumu. Unajua kuna watu wanafikiria ile siku ulinipea pesa nijenge. Wakaanza kusema Osoro amepewa pesa akaenda nayo. Sasa ninaomba Your Excellency tuweze kujengea watu hiyo hospitali ya Etago, ndio hao watu wangu wanaweza kuinuka. Mwanjira ndeboigo. Ya tatu, Your Excellency, utaniruhusu tu kwa sababu maneno ni mingi hapa. Tuko na mashule ambazo zinahitaji kuinuliwa. Na kushukuru sana, wakati mwingine ulinipatia pesa, tumeanza kujenga ile shule ya Mariwa Secondary, ukanipatia milioni 5, nikaongeza milioni 5, sasa tuko na milioni 10, na mimi najua utaniongeza 5 nimalize hiyo shule, kwa sababu hiyo shule mimi naipenda sana, nataka inuke zaidi. Na kushukuru pia sana, juzi uliniongezea pesa ya kununua basi ya Ayora Secondary, na kusema ukweli tumeilipia sasa hivi, tutaideliver mwezi wa 9 katika ile pesa uliongeza. Sasa hiyo basi inakuja. MCA yuko hapa anajua hiyo maneno. Lakini Your Excellency, hapa mahali tumesimama huku kuna shule inaitwa Nyabikondo. Your Excellency, iliitwa Nyabikondo. Nyabikondo inamaanisha monkeys. Iliitwa hivyo kwa sababu, Your Excellency, hapa kuna vumbi, what nini, yani hiyo shule iko chini. Na sasa iko na sister yake ambayo iko chini zaidi, inaitwa Nyangweta Secondary School ambayo iko hapa ng'ambo tu. Leo sitaomba sana, ninaomba Nyangweta Secondary, niombe Nyabikondo, niombe na shule ingine inaitwa St. Linus Girls ambayo nataka niinue. The only girls school No, there are only two. There are only two girls school in this area. Hii moja inaitwa Moticho Girls, na Moticho Girls niachie hiyo, ninaendelea kukoroga. Lakini hii St. Linus kuna ghorofa tulijenga imekwama katikati, nimesukuma, nimeijenga Your Excellency miaka 5, milioni 3, milioni 3 ndio imeisha. Sasa imeshindwa kuisha. Leo tu niachie tu milioni 20. Hiyo nitamaliza hiyo yote hiyo. Erebi yako sere bobe. Ng'endere gosentige. Haya. Tinsa baby ngeni baby. Alafu Your Excellency, tuko na location. Tuko na location ingine Your Excellency irang aye. Aye ngori orugari maze kwarwa. Sega no maete okirangora. Tigankwana. Erebi yako sere bobe. Nimbegete ebinto bionsi nkobori iga ase omotu. Onde bwensi ogocha ng'a aya ng'a aye otari gokwana kende gose ng'a intwe nkwatomire mwanasiasa gete rero tintaeti riogi iga. Abageni aba bonsi bagotenena iga bakwane baruga buya na obwororo. Gose bara baminto, intwe bono tiga tobe abanto abanene. Oroche ebinto ebi ngosaba omogambi amanye koruga aigwe ng'a aye mwaogerire omogambi gete, mwaugerere agokaga ng'a etwa gose bono baminto gaki, tiga arore ng'a na ebinto togosaba. Gose bono, so karaira ng'ora. Aya, kwa hivyo nakushukuru sana gochigwansiriria aye. Kwa hivyo nakushukuru sana kwa sababu ya hizo vitu, na pia ni confirm hapa kwa mbele ya Mheshimiwa Rais tuko na shilingi vile mumesikia, Mheshimiwa Rais alinipatia 285 million na nimembembeleza niongezee pia milioni moja, milioni 100 ifike 400 million, about 385, kwa sababu Your Excellency niko na vijiji 76 katika South Mugirango. Kwa ile pesa ambayo tuko nayo tunaweka stima kwa vijiji about 60, zitakuwa zimebaki 16. Ukiniongezea milioni 100, kila kijiji itakuwa na stima, kwa sababu hiyo ndio tunahitaji, kila kijiji kuwe na stima. Wasema na mami wake, wasema na mami wake. So sitaki leo niseme maneno mengi, nataka niwashukuru nyinyi wote sana, lakini nikushukuru zaidi Your Excellency kwa kushikanisha Kenya, kwa kusema ya kwamba hata kama siasa yetu inakuanga saa zingine kali, ulileta ile tunaita broad based government, ukaleta wale viongozi wengine wakuje kukusaidia. Sisi kama jamii ya Mkisii, hata sisi tumeamua kushikana sisi wote, sisi wote, kuanzia gavana wa Nyamira, gavana wa Kisii na viongozi wote, tushikane ndio tuweze kujenga Kisii County na kila mahali. Erebia gosere bobe, erebia gosere bobe, igo egento mineti neke aya nabekire egera abarayi bande bagocha nabo babeka akande tintari koigwa riogi. Nimaete nabo toranyore tokoyemurungania ebinto bike bike biaito bia oborai, lakini rero akera abagambi bara, akera abagambi bara intwe bono ntoba buna bari bande naroche abande bakobanga ebinto ebisinini bosongo aria ng'a nosoro okwogera bosongo gia oboriri aiga ntotaeti kobanga boriri obwo. Gose bono baminto gake intwe na abanto bono abanene omogambi oroche nansigete namba ibere nere ochire iga ansigete aye omanye gochaka koreta iga ng'a otari kwogorera gavana gose otari kwogorera omobunge gose otari kwogorera omo MCA tochi gotiga etabia eywo. Mwancheranire amang'ana aywo? Mwancheranire amang'ana aywo? Your Excellency, nilikuwa nasema Yesu ni Bwana, Shetani ni kumbafu. So nimeshukuru sana Your Excellency, nikiomba unijibu hiyo nitafurahia sana. Thank you very much. Alafu unikumbukie Your Excellency Sagero ananimaliza. Ananimaliza.
Amenizoea sana, si ndio? Na unajua kama mtu ni rafiki yako unamchunga, si ndio? Sasa ameuliza pesa ya stima, amesema nimuongezee milioni 100. Kuna kazi ingine mi nafanya hapo mwezi wa 11, nikipanga hivyo sitakuongezea 100.